Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, kipenzi cha Diamond Platnumz. Moja kati ya picha ambayo ameiposti Zuchu kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat ni picha ambayo imezua gumzo kweli kweli. Picha hii Zuchu ameweza kuposti mguu wake huku akiwa amevaa kikuku, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana juu ya hiki ambacho Zuchu amekifanya, akiwemo Kalima Story, familia yenyewe. Naona maoni yao hapa wameandika kwenye ukurasa huu wa Kalima Story. Kalima Story ni moja kati ya watu ambao wameposti picha hii ya Zuchu. Alienda kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kuitoa na kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kalima Story yeye baada ya kuposti picha hiyo alikuja akauliza moja kati ya swali ambalo lilikuwa linasema hivi: hivi kwani kuvaa vikuku ni fashion au ndo tamaduni zenu wa Tanzania? Kuvaa kikuku ni fashion au ndo tamaduni zenu wa Tanzania? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Hivi kuvaa kikuku ni fashion au ni tamaduni? Hebu andika maoni yako hapo chini. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali na familia inazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho Zuchu amekifanya, picha ambayo imezua gumzo kweli kweli. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba demu mvaa vikuku usioe mwanangu. Demu mvaa vikuku usioe mwanangu. Narudia tena, usioe. Ni manyambisi hatari na hana aibu. Wakati hana aibu hata kidogo. Wakati sifa kubwa ya mwanamke ni aibu. Naambiwa kwamba demu mvaa vikuku haipaswi kuoa, ni manyambisi kweli kweli. Yaani hana aibu hata kidogo, lakini sifa kubwa ya mwanamke ni aibu. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mzanzibar huyu ni kawaida kwake, maana wamezoea kuwaona Wapemba, Waarabu na Wahindi. Tukivaa sisi makabila mengine ni malaya, lakini Mzanzibar ni kawaida sana. Tunaambiwa kwa Mzanzibar yeye ni kawaida sana kwa sababu amezoea kuwaona watu mbalimbali kama Wahindi, Waarabu, wakivaa hivyo. Kwa hiyo wakivaa makabila haya mengine ni umalaya, lakini malaya huyo mkubwa. Kuvaa kikuku ni umalaya. Yaani ukivaa kikuku inaashiria kwamba wewe ni malaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mmemisi wenyewe nyota yake, kwani hamuoni Nandy na Billnass wanavyodekezana huko? Kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa Dar ni fashion, ila Moshi na Arusha ukivaa wanajua unatumika double, unatumika kote kote. Nadhani mtakuwa mmenielewa hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umalaya tu huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mmemisi wenyewe trending zake. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama sio Mzalamu wala mtu wa Tanga huwezi elewa hiyo. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini Wazanzibar sio shida zao, wao kama Wahindi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wengine ni ushamba tu, hata hawajui maana yake nini wanavaa, ngono tu kuvaa hivyo. Lakini kwani wewe una ubaya? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kamshenzi haka, unavaa hiyo ili iweje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni umalaya tu huo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Wazanzibar kwao ni kawaida tu, lakini navaa nikiwa Dar, ila nikifika ardhi ya Moshi tu navua. Naambiwa kwamba yeye huvaa akiwa Dar es Salaam tu, lakini akifika ardhi ya Moshi anavua. Kwani ni kawaida? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni fashion tu na wala sio utamaduni. Nakumbuka nilivaa siku moja, bebi wangu alinifukuzia mlangoni. Baadhi ya watu hawapendi vitu kama hivi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapenda mambo kama haya. Sasa Zuchu, picha hii imezua gumzo kweli kweli, wengine wakidai ni umalaya, wengine wakisema hiki, wengine wakisema lile. Hebu tia maoni yako, je, kuvaa kikuku ni fashion au ni utamaduni wa Watanzania?